Wafanyabiashara wametakiwa kukata leseni za biashara zao ili kujua mabadiliko ya malipo yaliyowekwa na serikali. Mwandishi wetu na taarifa ifuatayo.
Akizungumza mara baada ya kumaliza ukaguzi wa baadhi ya maghala, kaimu mkurugenzi wa manispaa hiyo Amur Ali Abdallah amesema bado kuna kero kubwa kwa wafanya biashara ambao baadhi yao hukata leseni kinyume na kiwango cha biashara wanayoifanya, hali inayopelekea kutoongezeka kwa mapato katika sekta hiyo. Amesema na wakati wafanya biashara wote waliosajiliwa na waliokuwa hawana usajili wafuate utaratibu wa usajili ili kuepuka usumbufu wakati wa ukaguzi wa leseni za biashara zao utakapofika.
Kwanza lengo kuu ni la kuwafahamisha wafanyabiashara kwa wakati umefika, ili waje ofisini ili waje kukata leseni, kwa sababu lengo letu wafanyabiashara kuja kusaidiana manake katika kuendeleza hili gurudumu la maendeleo. Pindipo watakata leseni na sisi tunaweza tukafaidika kwa hilo. Lakini la pili, ziara hii imetupa mwanga manake, kwa sababu tumekuwa na challenges nyingi katika magodown au maghala, kumekuwa watu wanaficha. Yaani unaweza ukaenda katika hala moja mna bidhaa zaidi ya moja, mna vyumba zaidi ya kimoja, lakini mtu akija ofisini anakata kwa leseni ya chumba kimoja.
Aidha, ameziomba mamlaka zinazohusiana na ukaguzi wa ubora wa bidhaa kushirikiana na manispaa Magharibi A kukagua bidhaa katika maghala ili kujua ubora wa bidhaa hizo.
Tutafanya tena ziara, tutafanya tena kukagua, kwa sababu kweli tumeyakuta kuna maduka yana bidhaa, lakini usalama wake kusema kweli, mimi naomba na vile vyombo vingine tushirikiane. Tunawaambia sasa yapo magodown, yapo maghala ambayo yanaweka vyakula na vyakula vyenyewe hatuwezi kujua hivi vyakula viko salama, vishapitiwa na wakati au vipi. Lakini moja wapo wa jukumu ni hilo, tutawafahamisha watu wa afya wetu waje kutembelea katika maeneo hayo.
Afisa mazingira wa manispaa ya Magharibi A Ali Juma Machano amewataka wafanyabiashara kuweka usafi na kutunza mazingira ya maghala yao. Nikiripoti mimi ni Masud Juma wa ZBC.